Lakini barabara zenu zingine nimeshatafuta pesa, nimeleta contractor na sasa itaendelea. Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda mpaka Kiandegwa. Hiyo barabara kwani nyinyi, wacha niwaulize. Sikizeni, sikizeni. Si mnajua mimi nimekuwa hapa Kirinyaga siku mingi. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa mbunge. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa waziri wa nikiwa naibu waziri wa Mheshimiwa Moi. Mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa Mheshimiwa Kibaki. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Kwani nyinyi mnafikiri mimi natembea hapa siwezi kufikiria majina ya pande hii ni gani? Hii miaka yote. Sikizeni bwana. Sawa sawa. Wacha nirudie hiyo barabara, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Hiyo barabara iko ama haiko? Na sikizeni, hiyo barabara lazima nijenge, kwa sababu najua imekuwa barabara imewasumbua miaka nyingi. And I made a commitment that I am going to build that road kwa sababu ya watu wa hapa Mwea na watu wa hapa Kirinyaga. Na sio hiyo barabara peke yake, tuko na barabara nyingi na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge wenu na gavana wenu, na tumekubaliana ya kwamba kazi ndio itasonga mbele, fitina na chuki na ugomvi na ukabila itabaki nyuma. Ama mnasemaje watu wa hapa Kirinyaga? Neguo, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Nipange hiyo ya kilimo, nipange hiyo ya kahawa na ya chai na ya maziwa na ya barabara na ya soko na ya affordable housing na ya stima. Kazi iendelee. Wale wanasema kazi iendelee, nione kwa mkono kazi iendelee. Jameni, watu wa hapa Kirinyaga, mimi nataka niwaeleze, mimi sio mtu nimekuja hapa jana. Urafiki yangu na watu wa Kirinyaga, urafiki yangu na watu wa Mlimani hapa haijaanza jana. Ni urafiki wa miaka nyingi, ni urafiki ambayo tumejenga kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Na mimi siwezi kukubali ati mtu mmoja na fitina na ukabila na chuki akuja anitenganishe na watu wa Kirinyaga ama watu wa Mlima Kenya. Hiyo haiwezekani. Mimi nauliza nyinyi, hii serikali tumeunda, si mimi nimeunda hii serikali na kura zenu? Si nimeunda hii serikali na kura zenu? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu nisahau ya kwamba niliunda hii serikali na kura zenu? Ama mimi ni mlevi? Ama mimi ni mgonjwa? I know what I am doing. Na mimi nataka niwaambie mambo ya Kirinyaga hii isipoenda vizuri, mimi ndio nitaulizwa, kwa sababu mlinipatia kura zenu, mkanipatia imani yenu, na lazima niwafanyie kazi. Tumekubaliana jameni? Neguo kama tiguo, tuendelee pamoja, tuendelee pamoja. Munasema nishikane na hawa viongozi wote, huyu gavana wetu nishikane na yeye twende mbele, huyu mama wetu hapa, Mama Mainge, nishikane na yeye twende mbele, na huyu Gitare twende mbele, na huyo jamaa wa Ndia twende mbele, sisi wote, na huyu muungwana wa Gichugu twende na yeye mbele. Hebu nione wala wanasema sisi wote tuungane twende mbele. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Kirinyaga, na mimi nitakuja hapa tena na tena na tena na tena, Si ndio? Mpaka kazi yenu iwe chonjo na iwe imeenda laini, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba yale yote tulikubaliana na nyinyi ni mambo ambayo lazima tuyatekeleze. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Kirinyaga. Mimi nimeamua ya kwamba lazima tuondoe matatizo katika taifa letu la Kenya. Migawanyiko, chuki, ukabila haiwezi kusaidia taifa letu la Kenya. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, wa jamii moja, jamii ya taifa letu la Kenya. Na mimi nawaomba kwa heshima watu wa hapa Kirinyaga, tuungane, tushirikiane. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana jameni? Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Ni nyinyi, ni ithuĩ.